Qala Ibn Atiyata, amesema mwanachuoni Ibn Atiya, alyasu min rahmatillahi wa tafrijuhu min sifati lkafirin, kukata tamaa na rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala, kukata tamaa na faraja ya Allah jalla fi ulah, min sifati lkafirin, hii ni miongoni mwa sifa za makafiri. Muislamu hatakiwi kukata tamaa katika jambo lake, maadamu lile jambo ni la kheri, maadamu lile jambo ni la sawa kisheria, hautakiwi kukata tamaa. Pambana, focus katika hilo jambo ili Allah jalla fiula akuwezeshe ufikie lengo lako. Lakini unapoamua kukata tamaa juu ya hilo jambo, tambua umechukua sifa ambayo Muislamu hatakiwi kuwa nayo, ambayo ni sifa ya makafiri. Sifa yenyewe ni pale unapokata tamaa. Nenda kwenye kitabu Al-Muharraru Alwajizu libni Atiyata, kitabu nambari 3 kurasa 274, hayo maneno utayapata. Waqala jalla wa ala fi kitabi, na Allah amesema katika kitabu chake, innahu la yayasu min rauhi llahi illa alqaumul kafirun, hakika hakuna ambaye anayekata tamaa na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika hakuna ambaye anaweza kukata tamaa na faraja ya Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa wale makafiri ndiyo ambao wana sifa ya kukata tamaa na rehma ya Allah. Sasa leo Muislamu unapokata tamaa kwenye maisha yako, moja kwa moja una sifa, una chembe, una kitu cha ukafiri katika moyo wako. Maadamu ni la kheri lile jambo, pambana nalo ufikie katika lengo lako. Kaangalie Suratu Yusuf aya nambari 87.